Kwa ODM. Jambo la mwisho kwa sababu ya saa, sisi kama ODM nataka kusema hapa Homa Bay, Kendu Bay, mchana peupe saa 9, sisi tuko katika serikali ya broad based, hatuwezi kutoka kwa hiyo serikali, lakini kama kuna shida tutazungumza. Hiyo ndio demokrasia, si namna hiyo? Baba alituacha katika serikali ya sisi tuko na waziri wa fedha, tuko na waziri wengine. Sisi sio wajinga ambayo tunaenda kufuata mtu kama Orengo kwa maandamano. Watu wetu wamekufa kama ODM ya kutosha. Wangapi wanataka watu wakufe neno kwa mkono? Lakini serikali ijayo hii ni ile ambayo tumefanya kienyeji baada ya watu nchi kuenda kwa njia mbaya. Lakini serikali inayokuja 2027 tutakaa chini na tutaunda serikali ambayo ODM na UDA watakuwa wamelingana. Tumeelewana hiyo? Sisi kama ODM tunajua pale tumetoka na tunajua pale tunaenda. Kuna wengine sasa hivi wanatufanyia mkono namna hii, ati kujeni muungane na sisi. Wakati walikuwa na serikali yao, hata chama ya ODM hawakupatia hata waziri ya choo ya kuchunga choo peke yake hawakupatia. Na leo wanatuambia mkuje tuungane pamoja. Waacha waungane na wakina Orengo wafanye maandamano. Juzi jana nimesikia ati Orengo anasema ati yeye sasa ni party leader. Party leader chama gani? Party leader chama gani? Kumbe saa ingine ulevi ni kitu mbaya sana. Ulevi ni kitu mbaya sana. Chama ya ODM party leader wake ni Dr. Oburu na chairman wake ni Gladys Jasuna. Hakuna viongozi kiongozi. Unajua wakati Jaramogi alikufa, Orengo alikuwa anataka kuwa ati party leader ya Ford Kenya. Baba Raila Amolo Odinga akanyorosha yeye, akaweka yeye nje. Kumbe alikuwa anangoja kifo ya baba. Sasa ile asema anataka kuwa tena chama party leader ya ODM. Sasa Oburu amechukua, yeye ataendelea tu kupigana mpaka siku dunia Yesu atarudi. Sisi tuko na kiongozi ambaye anaitwa Oburu Odinga, tunajua pale tunakwenda. Chama yetu ni ODM, serikali yetu ni broad based. 2027 tumejipanga, tutakuwa na serikali yetu kama ODM ambayo ODM imetengeneza, na tutasaidia watu yetu kwa hiyo njia, njia ya maafa, njia ya maandamano, njia ya kiujinga, njia ya kupiga risasi watu yetu. Tumefunga hiyo njia. Kama wewe unataka kuona na bibi yako, enda peke yako. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi tena hapa sasa, tutatoa harambee tukuitwa.
Asante sana ndugu Junet. Pamneuru wacho ne Junet nang'o?